Ukiingia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni dhahiri shahiri kabisa utakutana na taarifa hii ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa sana, na hii ni kuhusiana na wanne ambao pia wametiwa mbaroni kwa madai ya kubomoa makaburi kule mkoani Tabora. Na mimi kama ndugu yako kabisa ambao nilihakikisha Kiswahili TV tutakuwa sehemu pekee kwa ajili ya kupata taarifa zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niko hapa kukupatia taarifa hii kinaga ubaga, lakini hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, fanya kuyabonyeza, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi ambazo sisi tunaziweka. Na taarifa hii na ripoti kutoka mkoa wa Tabora, na hii ni baada ya kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema vijana wanne wanashikiliwa na jeshi hilo wakituhumiwa kuvunja makaburi 19. Tukio hilo la uvunjaji makaburi limetokea Julai 6, 2024 katika mtaa wa Magubiko uliopo kata ya Kiloleni, manispaa ya Tabora. Akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 10 wa mwaka 2024, Kamanda Abwao amesema baada ya msako wanawashikilia watuhumiwa wanne. Nikimnukuu Kamanda Abwao anasema, tulipata taarifa za uwapo wa tukio la makaburi kuvunjwa wilayani Tabora. Takriban makaburi 19 yalivunjwa. Tulianza uchunguzi kwa haraka. Tunawashikilia vijana wanne ambao walikutwa na vidhibiti vikiwamo vyuma walivyotoa kwenye makaburi yale na vigae ambavyo havikupasuka wakati vinabanduliwa. Naendelea kwa kunukuu, anasema Kamanda Abwao, hatutaweza kutaja majina yao kwa kuwa bado tunawatafuta wenzao, maana waliofanya tukio lile ni kundi kubwa. Tuliwataja hawa tutaharibu, tukiwataja hawa tutaharibu uchunguzi wetu ambao tunaendelea nao. Mwisho wa kunukuu. Amewaasa wazazi na walezi kuendelea kuwalea watoto katika malezi yanayotakiwa, jambo ambalo litawaepusha na matendo maovu kama haya katika jamii. Na mambo mengi sana yamezungumziwa kutokana na tukio hili. Wananchi mbalimbali wamezungumza ya kwao kutokana na tukio hili, wengine wakilipelekea dhahiri shahiri kabisa kwenye masuala ya kishirikina, lakini pia wengine wakipeleka kila mmoja ambako pia yeye anawaza. Unadhani vijana hawa ambao wamepata hiyo nguvu ya kwenda kubomoa makaburi takriban 19 huko mkoani Tabora, shida kubwa inaweza kuwa ni nini? Chanzo cha wao kufika stage ya kwenda kubomoa makaburi hayo na kubandua vile vigae na kutoa baadhi ya vyuma vinavyopatikana kwenye makaburi hayo ni nini? Sababu kubwa ni zipi? Mfuatiliaji wa Kiswahili TV, ni matumaini yangu ujumbe wako utauacha hapo chini kwenye upande wa ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS au comment, na mimi nitakuja kusoma. Hii hapa ni Kiswahili TV. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare kwa watu wengine ili waweze kupata taarifa na mambo mengi ambayo yanaendelea duniani kote. Mimi naitwa Simon, kwa heri, tukutane kwenye taarifa zingine.